Yes, ni aje, ni vipi? Mko fresh, mko poa, mko mzuka? It's another beautiful day. Karibu sana TRENDY TV. Bana, pitia Instagram sasa hivi nenda katufollow, tunapatikana kama TRENDY TV underscore underscore. Pia pitia YouTube nenda ka subscribe account yetu ya TRENDY TV, utakuwa umetisha zaidi. E bana, tayari vipengele vya tuzo za AFRIMA 2021 African Music Award vimeanikwa hadharani, huku Black Diamond kutokea South Africa akiongoza katika vipengele nane, Focalistic kutokea South akiongoza kwenye vipengele saba, lakini Diamond Platnumz vipengele sita, Wizkid kutokea Nigeria akiongoza kwenye vipengele sita. Diamond Platnumz, Wizkid, Davido, Burna Boy wanataja katika vipengele viwili ambavyo ni Song of the Year pamoja na Artist of the Year. Je, yeah, ni nani unaweza ukahisi atashinda kwa mwaka huu na ni wimbo gani bora? Yes, so leo nakuletea listi ya nomination ya artist ambao wako nominated kwenye tuzo za AFRIMA. Tunamuona Aya Nakamura kupitia Mali, Black Diamond kupitia South Africa, Burna Boy kutokea Nigeria, Davido Nigeria, Diamond Tanzania, Fally Ipupa, Burna Boy kutokea Nigeria, Davido kutokea Nigeria, Diamond Platnumz kutokea Tanzania, Fally Ipupa kutokea Congo, Focalistic kutokea South Africa, Makhadzi kutokea South Africa, MHD kutokea Guinea, Omah Lay kutokea Nigeria pamoja na Wizkid. Hiyo ni Artist of the Year. Sasa hapo hajulikani mpaka sasa hivi, je, atashinda Wizkid kutoka Nigeria, Omah Lay pia anakuja vizuri kutoka Nigeria, Focalistic kutokea South Africa, Fally Ipupa kutokea Congo, Diamond Platnumz kutokea Tanzania, lakini Black Diamond ambaye yupo kwenye vipengele vingi kutokea South Africa. Na hii ni Song of the Year ambaye Black Diamond kutokea South Africa kupitia ngoma yake ya Summer, Davido kupitia wimbo wake wa Femi kutokea Nigeria, Diamond Platnumz wa akimshirikisha Koffi Olomide, lakini pia DJ Tarico featuring Burna Boy ya Babaluku ambaye anatokea Mozambiki, Focalistic, nyimbo yake inakwenda kwa jina la Kesta ambayo imetrend na ina hit sasa hivi kutokea South Africa. Orakila featuring Davido in My Maserati remix kutokea Nigeria, Olamide nyimbo yake inakwenda kwa jina la Infinity amemshirikisha Omah Lay. Patoranking nyimbo yake inakwenda kwa jina la Abule. Rayvanny Number One featuring ZUCHU kutokea Tanzania. Rayvanny tunamwona ni Mtanzania wa pili hapa tangia tuanze listi yetu ukiachana na Diamond Platnumz. Rema nyimbo yake inakwenda kwa jina la Legot D. Pia kuna Wizkid Essence featuring Tems kutoka Nigeria. Kwa watu wengi wanaweza wakasema maybe Essence inaweza ikachukua ushindi kwa sababu ni ngoma ambayo imefanya vizuri sana. Tumeona wasanii wengi sana wamefanya remix ya ngoma hii, ukimzungumzia DaBaby, Lil Baby, lakini pia kuna mtu kama kwa Tanzania kuna mtu kama Young Lunya akafanya pia remix ya hii ngoma. Justin Bieber akaamua kuingia kabisa kwenye track. So tuko kwenye kipengele kingine cha regional categories, best female wa Central wa Eastern Africa. Huyu tunamuona, okay, Nandy Nimekuzoea kutokea Tanzania, Nikita Kering X kutokea Kenya, Rema Namakula Loco kutokea Uganda, Rosa Ree That Girl kutokea Tanzania, Spice Diana Badi kutokea Tanzania, Spice Diana Badi. Okay, kuna Zenaya Lowkey, ZUCHU Sukari kutokea Tanzania. Na best female artist East Africa, tunaona nyimbo nyingi. Best male artist East Africa, kumradhi, tunamwona Diamond Platnumz featuring Koffi Olomide wa Eddie Kenzo, Harmonize featuring Awilo Longomba, Lige Mike, Meddy, Myvar, Nviiri the Storyteller, Rayvanny, Sauti Sol pia wapo kwenye category. So inaonekana ni category fulani hivi ambayo hatujui mpaka sasa hivi mshindi anaweza akawa ni nani, lakini watu wengi kwenye comments, nikisoma comments, watu wengi wanasema wanahisi kwamba kwa sasa hivi Wizkid pamoja na Diamond Platnumz ni wanamuziki ambao watachukua tuzo nyingi. Sasa hatujui, maybe inaweza ikawa kweli, lakini kwa kura zako pia unaweza ukamfanikisha Diamond Platnumz kutokea Tanzania, Rayvanny kutokea Tanzania, Rosa Ree kutokea Tanzania, ZUCHU kutokea Tanzania, Nandy kutokea Tanzania kuchukua tuzo hizi. Nasoma comment then tunarudi kwenye Kusoma hizi category. Unasema kwamba hakuna song inapita Essence ya Wizkid. Anaishi nje ya Afrika, najua vile watu wanapenda Essence. Huyu anasema nyie kweli Essence inafanya vizuri sana. Huyu anasema kwamba hizi ndo tuzo za Mondi, maana kura wanapiga raia, ni mwendo wa kusambaza linki tu, tumpigie kura Diamond Platnumz. Hii anasema kwamba ina maana Tanzania ni Diamond tu? Hapana, Tanzania sio Diamond tu. Tanzania yupo Rayvanny, yupo ZUCHU, yupo NANDY, wote wapo kwenye hizo category. Lakini pia tukienda kwenye category nyingine ambayo album of the year sasa hapa ipo album ya Aya na Nakamura, anatokea Mali, Burna Boy, Twice as Tall, Nigeria. Ooh, bonge moja la album. Davido, A Better Time. Ipo pia album of the year ambayo inachuana na Fally Ipupa, inachuana na album ya Iba One, inachuana na album ya Olamide, inachuana na album ya Tiwa Savage Sailor, inachuana na album ya Wizkid Made in Lagos. Nikujulishe tu kwamba album ya Wizkid Made in Lagos imefanikiwa kuingia kwenye tuzo kubwa za mziki, nazungumzia tuzo za Billboard kwa mwaka nazungumzia chati za Billboard kwa mwaka 2021 na imefika nafasi ya 28, na nakwambia tu albamu mpaka iingie kwenye chati za dunia za Billboard, basi inamaanisha kwamba ni album kali sana ya muda wote. Ukiangalia kwenye tuzo za AFRIMA, chati kubwa, unaweza nikasema kwamba wasanii wengi wa Tanzania wapo. Director Kenny ni miongoni mwa video director ambaye amepata nafasi kuingia kwenye tuzo hizo za AFRIMA, lakini haitakuwa mara yake ya kwanza kwa sababu sasa hivi kidogo Director Kenny wanasema kwamba hayupo tena WCB Wasafi, na tunamwona Diamond anashuti video nyingi sana na Hanscana, so hatujui reason behind ya Director Kenny kuondoka, na kaingia kwenye Best African Video ambayo Director Kenny imeingia nyimbo ya Wa kwamba amekuwa director bora, so unaweza pia ukamchagua Director Kenny, lakini sio tu Director Kenny, kumradhi. Hapo tunaangalia kwenye Rapper of the Year ambaye hamna Mtanzania hata mmoja alioingia kwenye hii category. So hiyo ndo listi nzima ya wasanii wa Bongo ama wasanii wa Tanzania ambao wamefanikiwa kuingia kwenye category ya AFRIMA. Mmoja bwana anauliza hapa kwenye comment box anasema hivi, hivi jamani, ni wasanii wa bara tu ndo tunaowaona hapo kwenye tuzo za AFRIMA, wasanii wa Zanzibar hii inakuwaje? Hilo ni swali ambalo mmoja wa wadau ameuliza. Lakini pia unasema kwamba Harmonize yuko wapi? Harmonize pia yupo kwenye nyimbo yake ambayo amemshikisha Koffi Olomide pamoja na H Baba. Yes, na anawania tuzo hiyo akiwa na Diamond Platnumz pamoja na Wizkid, nyimbo yake inakuwa kwenye la Essence. Huyu anasema haya, msanii wenu mnayemsifia kila siku yuko wapi? So haijulikani ni msanii gani. Bwana, unaweza ukaingia kwenye akaunti yetu ya Instagram, tunapatikana kama TrendyTV__, lakini pia unaweza ukapita YouTube, tunapatikana kama Trendy TV. Subscribe pale, utapata info zote na update zote na interview zote. I go by the name of Connie. Unaweza ukanifollow me personally at simplyconnie__, alafu kila kitu kinakuwa under control. See you next time. Bye bye.